Nchi yetu itakuwa ni mwenyeji wa mashindano.
Kikao cha maandalizi kuelekea mashindano ya AFCON chini ya miaka 17 kinaendelea jijini Dodoma na kuwakutanisha wadau wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na Shirikisho la Mpira wa Miguu nchini TFF, zikiwa zimesalia wiki mbili mashindano hayo makubwa barani Afrika kuanza jijini Dar es Salaam.
Haya ni mashindano makubwa kwa kweli ya aina yake, hasa kwa vijana wetu wa chini ya umri wa miaka 17, na sisi kama nchi inabidi tujiandae vizuri, na tuko kwenye maandalizi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali pamoja na TFF, lakini vile vile na wizara ambazo ni wadau. Lakini niseme pia kwa niaba ya wizara tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa fedha zile shilingi bilioni 1 ambazo zitatusaidia sana katika kufanikisha mashindano haya muhimu. Mashindano haya yatatupa fursa kama nchi, hasa katika masuala ya utalii, masuala ya biashara na kadhalika. Na kwa misingi hiyo, na ili tunufaike kwa kadri inavyowezekana, na kama nilivyosema awali, tunashirikiana na wizara na taasisi nyingine ili tuone ni kwa vipi sasa tunaweza tukatumia nafasi tulionayo kama nchi kunufaika zaidi kimapato na vile vile kuitangaza nchi. Kwa maana hiyo, tuko sisi Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo tunashirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii ili nao waone ni kwa vipi wanaweza wakatumia nafasi hiyo kuitangaza nchi.
Hii fursa ya kuwa wenyeji wa mashindano haya ya vijana chini ya umri wa miaka 17 wa mpira wa miguu ni fursa nzuri kwa nchi yetu kwa sababu inatangaza nchi yetu, inatangaza jina la nchi yetu dunia nzima. Mashindano haya huwa yanaangaliwa na nchi nyingi. Watajua mwenyeji ni Tanzania, watajua mji jiji ni Dar es Salaam. Kwa watu wengi zaidi wataifahamu nchi yetu, watafahamu mji wetu na wataona mambo mbalimbali kuhusu nchi yetu. Lakini ni fursa ambayo italeta vilevile wageni wengi hapa nchini. Mbali ya wachezaji wenyewe wanaokuja, watakuja maafisa wengi kwanza wa chama cha mpira Afrika, lakini na watu mbalimbali wanakuja kuangalia vipaji vya michezo, kwa sababu vijana hawa ndio hasa wanaibukia kuwa wachezaji kwenye timu duniani kote. Kwa hiyo kutakuwa na wao wanaitwa mascout wanakuja vile vile kuwatizama wachezaji ili kuangalia fursa ya kuwapata. Kutakuwa na waandishi wa habari wengi sana kutoka nchi mbalimbali duniani wanakuja kwa ajili ya kuandika taarifa za michezo. Lakini tunataka tutumie fursa hiyo vile vile kutangaza vivutio vyetu vya utalii. Tunasema kwamba michezo ni burudani, michezo ni afya, michezo ni biashara, lakini zaidi ya hapo ni utalii. Kwa wageni wanaokuja hapa, tungependa wengi waelewe vivutio vilivyoko hapa nchini mwetu. Kadhalika tunataka kuangalia namna ya kutumia matangazo hayo ya mpira kama itawezekana, kwa sababu haya ni masuala ya kimkataba vile vile, masuala ambayo tunajadiliana na wenzetu wa TFF kwamba mkataba unaruhusu nini na hauruhusu nini, lakini tunataka kuangalia namna ya kuhakikisha kwamba tunaingiza matangazo ya biashara ya vivutio vyetu vya biashara. Kwa hiyo watu watakuwa wanaifahamu Tanzania kwa sababu ya kuangalia mashindano yenyewe, lakini basi wajue na vitu kadhaa humu nchini kwamba tuna mbuga za wanyama, tuna malikale chungu mzima, tuna fukwe za kupendeza, tuna tamaduni nzuri na kadhalika. Kwa hiyo ni fursa nzuri hasa kwa wenzetu wa michezo waliotualika kuja kuzungumza na sisi, na hili swala limekuwa likiendelea, mazungumzo yamekuwa yakiendelea, lakini leo tuna kikao maalum kwa ajili ya kuangalia zaidi details za namna ya kushirikiana humo.
Sisi TFF kwa upande wetu tumekuwa tunaandaa timu, tunaamini kwenye mashindano haya kuna vitu viwili. Kikubwa cha kwanza ni mashindano yenyewe sisi kama host, lakini cha pili vile vile tuna timu yetu na tunaamini ni nafasi ya kipekee kwa nchi yetu kuweza kuqualify kwa mara ya kwanza kwenye fainali za kombe la dunia za vijana, kitu ambacho itakuwa ni historia toka taifa hili lipate uhuru. Kwa sisi TFF tumekuwa tunaiandaa timu kwa kiwango kikubwa, na timu hii niwakumbushe tu mwaka 2018 Imekuwa inacheza mechi nyingi za kimataifa za kujipima nguvu kwa ajili ya mashindano haya. Imecheza mashindano Burundi ambako ilichukua kombe, ikaenda ikacheza mashindano Botswana ikachukua kombe, ilishiriki mashindano ya qualifier hapa ambapo ilikuwa ni timu bora na kushika nafasi ya tatu. Lakini vile vile timu hii ilikwenda Uturuki kwenye mashindano maalum kwa ajili vile vile ya kujipima nguvu, na sasa hivi kikosi hichi tunavyoongea kipo nchini Rwanda ambako tumekipeleka kwa ajili ya kambi, lakini na mechi za kirafiki za kimataifa ili kuendelea kuwafanya vijana hawa wawe tayari kwa mashindano haya. Kwa TFF tumekuwa tunafanya yote tukiwa tunafanya kazi kwa karibu na wizara yetu yenye dhamana za michezo ili kuhakikisha kwamba kila kitu kuelekea mashindano haya kinakuwa kwenye kiwango kikubwa. Lakini vile vile nitumie tu fursa hii kusema kama alivyosema Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili kwamba ugeni unaokuja ni mkubwa, na mbali na timu na watu wengineo, hadi jana tayari waandishi wa habari za kimataifa 30 tayari wameshatuma maombi ili kuhakikisha kwamba tunaombea visa upon arrival pale watapokuja kwenye nchi yetu. Kwa hiyo hiyo inaonekana ni mvuto wa aina yake, ni mashindano makubwa, na kwa leo maana ya kutengeneza wachezaji wa viwango vya dunia, wachezaji wote wakubwa wamepatikana kutoka kwenye michuano ya chini ya miaka 17. Leo unavyoongea kina Neema na wengineo wote, haya mashindano ndio mashindano ambayo yamewaibua. Kwa hiyo tuamini ni mashindano ambayo yatakuwa na ujio mkubwa, na ndio maana ndani ya wiki zote tatu hizi makao makuu ya CAF yatahamia kwa muda nchini Tanzania. Kwa maana yake dunia kila wakati itakuwa inaongelea Tanzania. Lakini tunategemea vile vile Rais wa FIFA Infantino atakuja kwenye mashindano haya, atathibitisha hapo mbeleni, lakini ameshaonyesha dalili za kuja kwenye mashindano. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutakuwa na ugeni mkubwa kabisa kwenye nchi yetu kwa kipindi cha wiki tatu.